Yes, uhabari gani mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo nakuletea taarifa za kimichezo ambazo zimeendelea kuhappen na ambazo zimeendelea kutenda katika mitandao ya kijamii. Si kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea kila unachostahili kunako anga la michezo, hasa wakati kama huu hapa ambapo unahitaji kupata taarifa na tetesi za sajili kunako klabu zako pendwa. Si kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea taarifa hizo ili sasa uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video. E bana, hii hapa ni moja kati ya taarifa kuhusiana na uongozi wa klabu ya Young Africans juu ya kupata kocha mpya ambaye atakuja kuichukua mikoba ya Miloud Hamdi, head coach aliyekuwa akikitumikia kikosi hiko cha Young Africans. Kwa taarifa tulizonazo za kuaminika kabisa kutoka ndani ya kikosi cha Young Africans zinaeleza kuwa tayari kocha ameshakwisha kupatikana na yupo Dar es Salaam na yupo kwa ajili ya kupokea ripoti ambazo zimeachwa na makocha wa klabu hiyo ya Young Africans ambao wamepita hapo. Ikumbukwe katika klabu hiyo katika msimu wa 24 na 25 kuna baadhi ya makocha kama watatu waliopita kuna kikosi hiko cha Young Africans. Tukianza na Miguel Gamondi, head coach ambaye alikuwa anaitumikia klabu hiyo ya Young Africans, lakini baada ya hapo waliachana na kocha huyo, klabu ya Young Africans waliachana na kocha huyo, wakamkaribisha Salamovic kutoka hapo South Africa ambaye pia alikuja kuitumikia klabu hiyo ya Young Africans, lakini baada ya hapo akatimka zake na kumwachia kijiti Miloud Hamdi ambaye alitokea Singida Black Star na kuja kuchukua mikoba ya Salamovic na kuhakikisha kwamba anaifikisha Young Africans kunako nchi ya hadi na mpaka wamechukua makombe na mataji matatu wakiwa na kocha Miloud Hamdi ambaye kwa sasa naye katimka huko Misri ambako pia anaitumikia klabu ya Ismailia Sports Club ambayo inashiriki ligi kuu huko Misri. Kwa taarifa tulizonazo kabisa, tayari kocha mpya ameshakwisha kupatikana kuna kikosi hiko cha Young Africans, na sisi hapa tunakuletea taarifa hizo za kuaminika kabisa kutoka ndani ya klabu ya Young Africans ambazo zinaonyesha ubora wa kocha ambaye amepatikana kunako kikosi hiko cha Young Africans. Huyu kocha bwana amefanya kazi sehemu tofauti tofauti na sehemu hizo akifanya kwa mafanikio makubwa sana mpaka anatua ndani ya klabu ya Young Africans. Tukianza na mwaka 2025, mwaka huu tukianza kwa mwaka 2025 alikuwa mkurugenzi wa michezo wa Olympic Akubua ya Algeria, lakini 2024 alikuwa kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns, lakini 2023 alikuwa kocha mkuu wa klabu ya Horoya ya Guinea, lakini 2022 alikuwa kocha mkuu wa Amazulu ya South Africa, lakini 2021 alikuwa kocha mkuu wa Township Rollers ya Botswana. 2019 aliwahi kuwa kocha msaidizi wa Pyramids ya Egypt, lakini 2018 alikuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Uganda. Huyu kocha ana leseni ya UEFA Pro na leseni ya CONMEBOL ya Amerika. Huyu ni kocha muhimu, ni kocha ambaye anatumia mfumo wa 4-3-3 na timu yake ina press kinoma. Wananchi mnakumbuka zile za gusa achia twende kwao, basi zimerudi kwa Romain Folz. Ikumbuke kwamba makocha wengi ambao wamepita katika nchi ya South Africa, mfumo wao wa ufundishaji umekuwa ni kama jinsi ambavyo alivyokuwa Salamovic. Ukiangalia pia na mpira wa kisasa kabisa ambao makocha wengi wanatamani kuutumia ni mpira wa kushambulia, na mashambulizi mengi yakianzia katikati, mawinga wakipeleka mashambulizi. Moja kati ya sifa ya mpira wa klabu ya Young Africans umekuwa ni hivyo, watu wamekuwa wakianzisha mashambulizi hasa eneo la kati na kupitia kwa mawinga wao, na mawinga wao wanapresi mashambulizi mpaka mabao yanapatikana. Ukija kuangalia katika msimu wa 24-25 mabao mengi ya klabu ya Young Africans yamepatikana kutoka mashambulizi yakitokea kwa upande wa mawinga. Hasa kocha huyu mfumo wake ni ule ule wa 4-3-3, ni kama aliyokuwa anautumia Miguel Gamondi.
Ama alikuwa anautumia Salamovic, na umeona mpira wa Salamovic ulivyokuwa ni gusa achia twende kwao. Mambo yalikuwa mengi sana, mabao mengi yakipatikana katika wakati huo wa gusa achia twende kwao. Kwa upande wa klabu ya Young Africans ilikuwa mashambulizi yanaanzia pembeni kwa mawinga, na ikumbuke kwamba kocha huyu kuja kwake katika klabu ya Young Africans si bure. Amekuja na mawinga ambao atakuwa anawatumia kunako kikosi hiko cha Young Africans na kuhakikisha kwamba wanampa matokeo mazuri ambayo yeye mwenyewe atayafurahia, si tu kocha bali wananchi kwa ujumla watayafurahia matokeo ambayo yataletwa na mawinga ambao amekuja nao. Inatajwa kwamba kocha huyu ameshuka na mawinga wawili ambao ni hatari sana, ni tishio sana, ambao watakuja kukijumlisha kikosi cha Young Africans na kukijenga kiwe kikosi bora na tishio kabisa kunako ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League ama huko katika michuano ya kimataifa. Ikumbuke kwamba Young Africans kuleta kocha huyu ni mpango mojawapo wa kuhakikisha kwamba wanakuwa bora katika mechi za kimataifa ambapo Yanga pia atakuwepo katika kinyang'anyiro hiko. Moja kati ya sifa ya huyu kocha bwana, huyu kocha hapendi wachezaji wafanye starehe. Kwanza yeye mwenyewe hatumii aina yoyote ya kilevi. Ni moja kati ya modern coach ambaye atakuja kuifanikishia Young Africans malengo yao. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo tumeamua tukuletee sasa ili uweze kujua ni hii hapa. Msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe aliweza kuzungumza juu ya taarifa ya upatikanaji wa kocha wa klabu ya Young Africans. Aliweza kuzungumzia kwamba tayari wameshakwisha kupata kocha huyo na yupo Tanzania. Kinachosubiriwa ni kutangazwa kwa kocha huyo, na tayari ameshakwisha kupokea ripoti zote ambazo zimeachwa na makocha watatu katika klabu hiyo ya Young Africans kwa maana ya Miguel Gamondi, Salamovic na Miloud Hamdi. Ripoti zote ameshakabidhiwa kocha huyo ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans na tayari yupo ndani ya kikosi hiko cha Young Africans. Ni mpango sasa wa kuhakikisha kwamba anaongezewa wachezaji ambao watakuja kuleta matokeo chanya kuna kikosi hiko cha Young Africans. Ikumbukwe Young Africans malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanatinga hatua ya makundi katika klabu bingwa barani Afrika CAF. Hicho ndo kikubwa ambacho wamempa kocha huyo ili aweze kukifanikisha na kuifanikishia klabu hiyo kutinga katika hatua ya makundi katika ligi kuu ya mabingwa barani Afrika. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo tumeipata kutoka ndani ya klabu ya Young Africans ni kwamba tayari wameshakwisha kuanza kuingiza wachezaji wapya na wachezaji hao mbioni watatambulishwa. Ikumbuke kwamba jana Ali Kamwe ameweza kumpokea Mohamed Doumbia ambaye amekuja sasa kujiunga rasmi na klabu hiyo ya Young Africans. Ikumbuke kwamba Doumbia alikuwa ni mchezaji ambaye amekuja aliwahi kuja Tanzania kusaini mkataba wake na hivyo akapewa siku za mapumziko, na jana majira ya saa 9 usiku Ali Kamwe alionekana katika uwanja wa Benjamin Mkapa akiwa katika mapokezi ya kumpokea Mohamed Doumbia ambaye tayari ameshakuja kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans. Bana, taarifa zipo nyingi sana. Hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare kwa watu wengine ili uweze kujua kuwa ni nini kinachoendelea ama na uweze kujua kwamba katika klabu yako pendwa Young Africans nini kimehappen ama kwa anga la michezo lote kwa ujumla. Taarifa na tetesi za sajili zipo nyingi sana zinaendelea kuja, endelea kubaki nasi kwa taarifa zijazo. Bye bye.